Katika kijiji cha Kaptama, eneo bunge la Mlima Elgon, tunampata Mama Sarah Chebet aliamua kurudi shule licha ya kuolewa mapema, na mwaka uliopita aliukalia mtihani wa kidato cha 4.
Nikaolewa sasa, nikakaa na mume for 16 years. Wakati nimekaa 16 years, kwa hiyo muda yote hiyo ya katikati hapo nilikuwa ninawasia, yaani sikuwa nimekubaliana ya kwamba nime drop out. Akili ilikuwa ingali inanisumbua ya kwamba ningemaliza shule. But sasa nilikuwa na moyo lakini sikukuwa na namna. Nikaendelea tu na maisha ya ndoa kwa muda ya miaka 16. But nikaambia nitajikaza. Nikaendelea tu, nikaenda kidato cha kwanza, nikaenda kidato cha pili, nikamalizia, nikaenda kidato cha tatu, nikamalizia, nikaenda kidato cha nne, nikamalizia.
Amewataka wazazi kutobagua wanao na kutowaoza wale wa kike iwapo watapatikana na ujauzito, akisema wana fursa ya kuwa na maisha mema iwapo watapata masomo.
Ni kuhusu elimu ya watoto wasichana, kuhusu nimewahi ona wasichana wengi ndio wanasaidia boma sana. Na siku hizi mtoto ni mtoto, hakuna kusema ati huyu ni msichana ataenda kwake mvulana afunzwe. Lazima saa hii wasichana pia wapate elimu. Sasa ingefaa pia wasichana wachukuliwe kama wavulana. Kama ni masomo washughulikiwe vizuri, inaweza tokea. Kwa sababu wasichana wanajua jinsi wa kupata mimba, lakini kuepuka imekuwa ngumu. Na kitu ambayo inafanya ikuwe ngumu, wakikuwa close sana na hawa sasa ambao waliwazalia watoto.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Kasisi John Matui anayehoji kuwa wazazi na wadau wengine wanastahili kushirikiana katika kukabiliana na swala la mimba za mapema, akisema elimu kwa walioathirika lazima ifanikishwe.
Na sisi kama viongozi wa kanisa, ningependa niseme ya kuwa tukitoka katika eneo ambalo kuna matukio mingi ya wasichana ambao wamepata mimba ya mapema nyumbani, waomba washikadau wote na hasa wazazi kwamba waweze kuwapea wasichana kama hawa nafasi ya kuendelea na masomo. Licha ya kuwa wameweza kupata mimba, hiyo haimaanishi ya kuwa ni mwisho wa maisha yao. Ningependa kuwaomba wazazi na washikadau wengine kwamba tuweze kuwasaidia vijana kama hao warejee shule ili waweze kuendelea na maisha yao tena. Na kando na hiyo pia nafikiria ni muhimu tuweze kuwasaidia vijana wetu waweze kujua mbinu za kujizuia ili waweze kushika mimba ya mapema.
Naye Collins Juma wa shirika la kuangazia maslahi ya vijana anasema jukumu hilo linastahili kuangaziwa na kila mtu, akisema wamejitolea kutoa hamasisho kuhusiana na swala la mimba za mapema.
Washikadau wote ikiwemo hata wale wenye kwa makanisa na misikiti, ya kwamba tuchukue fursa hii kuwahimiza wasichana warudi shuleni. Haijalishi kama mtu amepata mimba ya mapema. Tumepewa mifano mingi ya watu ambao wameweza kurudi shuleni na wakabadilisha maisha yao kwa njia moja wala ingine.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.